Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Iko hapa Kinondoni, tunapaita TX Market. Unapata vitu vizuri, yani kama huko Amerika ya Kusini. Look at me, nime bang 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 bang.
Kitu kilichomuondoa Shilole kwa Uchebe ni vipigo ambavyo alishindwa kuvivumilia. Of course aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku akaona isiwe tabu, akaamua kujikataa. Sasa aliapa kuto kurudi tena kwa Uchebe, japokuwa pia hawajathibitisha kama wamepeana talaka zote tatu. Uchebe hakuzungumzia hilo, na kwa maelezo yake tu alivyokuwa akiyatoa inaonekana hakumpatia talaka zote tatu, ila alimpatia talaka. Sasa mwanadada Shishi Baby bwana asiyeshiwaga vituko amekuja tena na chuma kipya. Sasa hivi yuko na mtoto mwingine tena mbichi. Kwa hivyo Uchebe sasa hivi hana tena chake, kwa sababu Shilole anaonekana tayari yuko taken. Na hii issue bana, Steve Nyerere ndio ambaye ameifanyia confirmation baada ya kudondosha comment yake pale ambayo inaonyesha dhahiri shairi kabisa kwamba watu hawa wako kwenye mahusiano tena huba zito hasa. Ni kijana mdogo ambaye kwa umri unaweza kumuona labda yuko sawa na Uchebe. Hata Shilole pia sio mtu mzima kihivyo, japokuwa mwili nao unakuwa unampa pointi za kuwa mtu mzima, lakini Shishi Baby sio mtu mzima kama ambavyo watu wanafikiri. Pengine hata alikuwa sawa na Uchebe, unajua. Lakini sasa huyu mwanakaka hapa anaonekana kuwa yuko pengine umri wa Uchebe ama amepungua kwa Uchebe. Sasa Steve Nyerere alichokiandika ni kwamba hongera sana Shilole. Sasa huyo mwambie kabisa kupiga no, mahaba mpango mzima. Hongera dadangu, Mungu akupe maisha marefu wewe pamoja na mwenzako. Hayo ni maneno aliyoandika Steve Nyerere. Huyu ni kiongozi wa watu wa Bongo Movie huko, kwa hivyo anajua kinaga ubaga mambo ya wasanii wenzie na nini. Kwa hivyo amempongeza Shilole, amempongeza pia kwa kupata mpenzi mpya, na pia amemsihi asije kuwa mpigaji, kwa sababu Uchebe bwana alikuwa anamnyuka kweli kweli Shilole, na ndio kisa ama chanzo cha wawili hawa hapa kuachana. Lakini pia Uchebe bana alikuwa yuko katika situation ambayo Watanzania wote walikuwa hawamuelewi, na moja kati ya Watanzania walikuwa hawamuelewi ni Baba Levo. Na Baba Levo aliandika maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii kipindi ambacho Shilole alikuwa amepigwa. As we know ni kwamba Baba Levo na Shilole ni washikaji wa karibu sana, wamekuwa wakikutana na kuonana mara kwa mara. Lakini pia Baba Levo amekuwa ni mshauri mzuri sana wa Shilole. Pengine sisi huku nje tunamuona ni bonge moja la comedian, lakini akikaa katuliza akili huenda akawa na mawazo ya maana hasana. Ndio maana Shilole akamuweka karibu na kuwa mshauri wake. Kuhusiana na mahusiano mapya ya Shilole hajazungumza kitu Baba Levo, na hii ni kutokana na kwamba matatizo aliyoyapata sasa hivi anampeleka spidi kweli kweli. Sasa hivi wako katika kambi ya Wasafi, na yote hii ni kutokana na kauli zake ambazo alizungumza katika kipindi cha radio zilizopelekea radio kuweza kupewa suspension ama kufungiwa kwa siku 7. Kwa hivyo Baba Levo sasa hivi tunaona ana behave kweli kweli, kwa sababu anaamini kabisa katika kila atakachokiongea. Anaamini sasa hivi ameshakuwa mtu mkubwa sana tofauti na alivyokuwa hapo awali. Kwa hivyo anaamini kila atakachokiongea basi kitachukuliwa kwa userious wa hali ya juu. Kwa hivyo sasa hivi ameamua kuzipu mdomo wake na anaendelea na maisha yake huko katika kambi ya Wasafi. Hajazungumzia mahusiano mapya ya Shilole, lakini pia siku ya juzi katika Insta story yake ameonekana kumposti Uchebe, yani ameposti picha akiwa ameshikana mikono na Uchebe. Sasa watu wakawa hawaelewi hapa what's going on hapa, lakini Baba Levo alipoulizwa kuhusiana na hilo akajibu tu kwamba yeye amefanya kosa, amesamehewa, na yeye akaona ni wakati mwafaka kabisa kuweza kuwasamehe wale ambao anahisi labda walimkosea yeye. Kwa hivyo ndio maana akaamua kuyamaliza na Uchebe ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hivyo mahusiano mapya ya Shilole hatujui hata kama anayajua, pengine labda Shilole atakuwa ameshampatia pia taarifa hata kwa njia tu ya simu, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi wako kambini, na kambini kule hatujui kama wanatoka ama ni aje, lakini tunaamini kabisa kwa mitandao ya kijamii ilivyokuwa fasta, Baba Levo tayari taarifa hii hapa anayo, lakini mpaka sasa hivi bado hajatoa neno lake lolote, ila Steve Nyerere yeye amejaribu kuzungumzia alichokiona na anachotamani kiwe katika mahusiano haya ya Shilole.
Steve bana amekuwa na yeye pia ni mshauri mzuri sana kwenye mahusiano ya wenzie, lakini mahusiano yake mpaka leo hatujaelewa. As we know ni kwamba ana mahusiano na mwanadada mwigizaji wa Bongo Movie Welu Sengo ambaye amezaa naye tayari mtoto mmoja, lakini sasa hivi tunaona naye pia analegalega. Kwa hivyo anaamua kutoa ushauri kwa Shishi Baby, lakini pia yeye mwenyewe anahitaji kushauriwa. Kwa hivyo hayo ndio yanayoendelea kujiri bana katika mitandao ya kijamii huko, kufuatia sakata la mwanadada Shishi Baby anaonekana kuamua kwa nguvu zote kweli kweli kwamba hahitaji tena kabisa kurudi kwenye mahusiano na Uchebe pengine, na ndio maana ameamua kumove on na mtu mwingine. Lakini pia huenda ikawa hii ni wrong thought, inaweza kuwa hivyo kwa sababu tumejionea kwa Aunty Ezekiel ambapo alidate na mtu mwingine wakati alipoachana na baby daddy wake Moze, lakini mwisho wa siku tumekuja kuona watu wawili hawa bana walirudiana. Kama tunavyokumbuka watu hawa walirudiana baada ya Aunty Ezekiel kuweza kuondoka kwenye mahusiano yake mapya, akarudi tena kwa Mose Iyobo. Kwa hivyo si ajabu kama Shishi Baby tukaja kumuona tena next time amerudi kwa mpenzi wake yule wa zamani, na haitakuwa ajabu sana kwa sababu kama unavyojua tena mapenzi ya Bongo Movie, kila kitu kinakuwa public. Kwa hivyo pengine haya mambo yanafanyika hata mitaani kwetu, lakini hatuwezi kujua kwa sababu sisi sio mastaa, sisi hatuandikwi, sisi hatusomwi. Lakini akifanya Shilole kwa sababu ni star, basi lazima dunia nzima jicho litakuwa kwake. Kwa hivyo si ajabu kuja kuona tena Shilole amerudi kwa Uchebe na nini. Kama unavyojua mapenzi ni upofu bana, na hatujui mwanadada alipenda kitu gani kwa mwanakaka Uchebe. All in all, tunawatakia all the best katika mahusiano yao mapya, na wabarikiwe sana, waende mbali zaidi, wafunge ndoa, Wasafi waje waahidi tena, kwa sababu Shilole kuna time alilalamika kwamba Diamond alimwahidi gari, zawadi kama zawadi, lakini mpaka siku ambayo alikuwa akilalamika, nafikiri ni siku za hivi karibuni, Diamond Platnumz alikuwa bado hajatimiza kile kitu ambacho amekiahidi. Lakini si Diamond peke yake, watu wengi tu walikuwa hawajatimiza zawadi za harusi. Kwa hivyo hii inakuwa ni bad story, sad news, kwa sababu ndoa inafungwa mpaka inavunjika, zawadi ambazo ziliahidiwa katika harusi hazijafika. Hii inakuwa imekaa kidogo kihuzuni huzuni, lakini yote kwa yote tunachoshukuru kwamba Shishi ni mzima, kwa sababu kama unavyojua vipigo bwana mara nyingi vinapelekea watu kuumizana mpaka kupelekea kifo, lakini Shilole ameweza kustuka mapema na kuweza kuondoka katika ndoa ya mateso na vipigo na kumfanya awe safe. Ukiachilia mbali Watanzania wengine, kina mama wengine barani Afrika wamekuwa wakivumilia manyanyaso na vipigo kwa madai kwamba watoto wao wanawalea wenyewe, na wakisahau kabisa kwamba kuna uhai. Kwa hivyo uhai wako ukikutoka, hatujui nani atakulelea watoto wako. Lakini Shilole akastuka mapema, na ukizingatia na watoto wake wengine ambao hakuzaa na Uchebe, na hata hivyo pia hajazaa na Uchebe hata mtoto mmoja. Kwa hivyo akaona isiwe kesi, nisije nikafia hapa, akaamua kubeba virago vyake na kuchapalapa. Huyo ndo Shishi Baby Superwoman ambaye anaendelea kufanya vizuri bana katika game ya muziki wa Bongo Flava, yani kizazi kipya, japokuwa kwenye movie amekuwa yuko kimya kidogo. Tunaona labda huenda ikawa muziki unalipa kuliko movie, kwa sababu tunaona Bongo Movie wengi sana wanahamia katika tasnia hii hapa ya muziki. Kwa hivyo sisi tunamtakia all the best, kila laheri katika maisha yake mapya ambayo ameamua kuyachagua na kuyaanza na huyu kijana mpenzi wake, pengine huenda akawa ni mume wake mtarajiwa pia. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri katika maisha yao. Usiache kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujipatia update zetu zote. Ciao.